Karibu sana mama. Karibu sana. Leo tumepata wageni. Karibu keti. Usishangazwe na huu ugeni. Una maana kubwa sana kuingia hapa nyumbani kwako. Kwa sababu lazima tukae kikao. Kinaweza kikawa cha kwanza au cha mwisho. Siwezi kuzungumza mengi kwa sababu wenye mali yao wamekuja kuifuata. Nataka nirudi kwetu. Lakini kabla sijarudi kwetu, kaka yangu anataka kuzungumza na wewe. Karibu kaka Mtando.
Asante. Kwanza binafsi kabisa ni kushukuru kwa kuweza kutulelea ndugu yetu vyema. Japo umemlea kwa masimango, kwa fezea na kumdhalilisha utu wake. Maana ulimfanya kipozeo chako, ulimfanya mwanaume wako, angali kwenye macho ya watu wanajua kuwa huyu ni mtoto wako. Sisi ni uzao wake na tuko hapa kwa ajili ya kumchukua. Kila kitu kibaya ambacho umekifanya kwake, tutahakikisha anarudi kwenye hali yake. Lakini wewe si mtu mzuri. Wewe ni mtu wa kufa tu. Maana tukikuacha utamfuata tena Tofa, hatoishi kwa amani, kwa sababu wewe ni mchawi, mshirikina, fezuri ambao hutambui utu na ubinadamu ndani yake. Ulimchukua huyu mtoto uje kumfanya kuwa mume wako? Eh? Mbona hauna aibu? Mtu mzima ovyo wewe. Vava, huyu ni mtu wa kufa tu, hakuna mjadala.
Mama Tofa wa Mchongo, naomba nisamehe. Huyu namuona hapa ni ndugu yangu wa damu, na siwezi kuendelea kukusaidia wewe nikiacha ndugu zangu wakiwa wanateketea. Wewe ni mtu wa kufa tu.
Mama, utanisamehe. Nafanya haya yote kwa sababu nampenda. Ushaniahidi mambo mengi sana, lakini hakuna hata moja ulilolitimiza. Nimekuvumilia kwa mengi sana. Kwa sasa naona tuishie hapa.
Tofa, naomba muangamize.
Vava, nimeota ndoto mbaya. Unanisaliti. Vava, hapa unaponiona nimechanganyikiwa. Yaani nimechanganyikiwa kabisa kupita Bwana Mangushi. Mimi nimezidi. Yaani usiku wa jana kuamkia leo, ndoto niliyoiota ni mbaya sana. Yaani katika ndoto zote ninazoziota mimi, hii kiboko, na sijui maana yake. Nimeota wale watu wote wa karibu yangu wananisaliti, ukiwemo wewe, Lucy, Pia na mwanangu mpendwa Tofa. Sasa Vava, nimekuja hapa nataka uniangalizie hii ndoto maana yake.
Kile ulichokiota ni ukweli mtupu. Inakuonyesha kwamba yule sio mtoto wako, na ulichokiota ni mambo yajayo na yanaenda kutokea sio muda mrefu, endapo ukishindwa kuwa makini.
Unasemaje?
Ngoja nikupe hadithi kidogo. Hapo zama za kale palikuwepo panya. Panya aliona mtego wa panya, alafu akaenda kumwambia kuku, mbuzi na ng'ombe. Lakini kuku, mbuzi na ng'ombe walimcheka sana na kumwambia huo ni mtego wa panya, hautuhusu. Siku kadhaa mbele, ule mtego wa panya ulimnasa nyoka, tena mwenye sumu kali. Mke wa mwenye shamba akiwa anatembea tembea shambani alimkanyaga yule nyoka. Yule nyoka akamng'ata. Mke wa mwenye shamba alilazwa. Mwenye shamba alichinja kuku ili kumwandalia supu. Bado hakupata nafuu. Watu walikuja kuwatembelea na kumuona mgonjwa aliyong'atwa na nyoka. Mwenye shamba alichinja mbuzi ili kuwahudumia wageni. Siku kadhaa mgonjwa alifariki, ikawa ni msiba. Alichinjwa ng'ombe ili kuhudumia msiba. Huku panya akiwa shimoni anaangalia yote yanayoendelea. Mtego ulikuwa wa panya, na panya alimwambia kuku, mbuzi na ng'ombe. Walisema huo ni mtego wa panya. Mwisho wa siku kuku alichinjwa na mbuzi alichinjwa na ng'ombe alichinjwa, na wote walisema hayatuhusu.
Vava, unamaanisha nini? Eh? Una maana gani na hiyo stori yako?
Kwa sasa hauwezi ukanielewa. Ukishindwa kujiongeza, jijumulishe, utapata jibu. Wakurya wanasema vita ni vita mura, hata kwa mapanga ni vita. Sasa nakupa dawa, chukua hii dawa, nenda kamwekee hiyo dawa kwenye chakula, na hakikisha haufanyi uzembe unaofanya kila siku.
Njiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu muhimu. Njiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu muhimu. Umweleze afahamu kwamba napata tabu. Umweleze afahamu kwamba napata tabu. Hali yangu mahamumu, o maradhi yamenisibu. Hali yangu mahamumu, o maradhi yamenisibu. O ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu. Vipi? Bado unawaza tu?
Unajua hakuna kitu kibaya kama kuweka hisia kwa mtu ambaye humfahamu. Nikwambie kitu dadangu, duniani kuna vitu vingi sana. Kuna upendo, huzuni, amani. Hivyo vyote viko kwa ajili yetu. Ila tu narudia tena, usiumize moyo wala usijipe mawazo kwa mtu ambaye humfahamu wala hakufahamu.
Mwanangu, kutokana na afya yako kuto kutengamana kwa sasa, kwa hivyo hata ujio wa maiti ya Muina kakaako ambaye ni huyo mzazi mwenzio, sitokuruhusu uende, kwa kuwa kipindi unajifungua ulikuwa ni mtu wa matatizo sana na ulitokwa na damu nyingi mno. Kwa hiyo si vizuri kwa sasa ukawa unazurura zurura. Ninakuomba ukae kwanza sawa afya yako, ndipo utaenda kuangalia hata kaburi, na mwanao pia ataweza kuona pale alipolala babake. Haina shida juu ya hilo.
Nimekuelewa mama, ila sidhani kama naweza kweli kukaa ndani nikamwacha kakangu Muina akienda kuzikwa bila mimi kumuona. Itakuwa ni ngumu sana kwangu. Halafu nilikuwa nataka maiti itakapofika hapa kijijini, angalau mwanangu aende akashike paji la uso la marehemu baba yake, kwa sababu toka nimejifungua hajamuona baba yake, na kama sitofanya hivyo itakuwa nimemfanyia ukatili mkubwa sana. Kitu kingine mkunga, Muina ni mzazi mwenzangu, lakini pia ni kakaangu. Haitokuwa vema aende akazikwe bila mimi kuwepo. Siwezi.
Nimekuelewa na ninaona jinsi gani unavyoumia. Si jambo rahisi, lakini sitoweza kukuruhusu kwa kuwa nimeshuhudia uzazi wako wa mashaka, ulitokwa na damu nyingi sana. Kwa hiyo sitokuruhusu uende, ila mtoto wako ataenda kuona kaburi la babake na wewe pia utaenda. Hata ujio wa hiyo maiti unanitia mashaka sana.
Kashinde, naomba unipeleke aliko Machibya. Nampenda sana, siwezi kukaa mbali naye.
Lulu, mimi mwenyewe hata sipajui.
Tafadhali naomba unisaidie, nipo chini ya miguu yako. Najua wewe upo karibu na mama mdogo, mpigie hata simu. Mimi nina kiasi kidogo kama 50,000 nimeiba nyumbani, nitakupatia yote.
Basi sawa, we jiandae, baadaye kidogo tuanze safari.
Nimepata taarifa kuwa mnaenda kwenye kikao cha waganga wote, na bila shaka kikao hicho kinahusiana na mazishi ya Muhina. Hivyo basi, najua wewe ndo mtu wa pekee ambaye mimi ninayekutegemea. Chochote kitakachoendelea kwenye hicho kikao, naomba unijulishe, kwa sababu hata mkunga sidhani kama mimi anaweza kuniruhusu kwenda kumzika Muhina, ila nataka nipate taarifa kwako mapema ili nijue namna gani mimi nafanya ili niweze kuhudhuria mazishi ya Muhina.
Nimekuelewa dada Sauda, na ni kweli kama vile mafikirio yako yalivyokupelekea kufikiria kwamba kikao tunachoenda kukaa waganga kinahusiana na ujio wa hiyo maiti ya Muhina. Lakini pamoja na kuwa maiti itafika huku kijijini kwa ajili ya mazishi, kumbuka tulifanya utaratibu wa kunasisha ile maiti kwenye mabega ya watu ambao wapo kule mjini. Kwa hiyo ile maiti imenasa, na wakifika huku hatuwezi tukawapa adhabu ya kuenda kuwazika pamoja na ile maiti, tutakuwa tumetenda dhambi kubwa. Sasa itatubidi tuende tukaombe mizimu ili mizimu ituruhusu au itusaidie kuwanasua wale, ili tuuchukue ule mwili tuweze kuuzika wenyewe kama wenyewe.
Nimekuelewa Vaitu, ila kuna jambo kama haliko sawa, lakini sijui ni kwa nini. Niliongea na waganga bahari, waliniambia kwamba ujio wa maiti ya Muhina una mashaka ndani yake, lakini pia mkunga akaniambia hivyo hivyo. Sasa sijui hili ni tatizo gani. Kwa hiyo chochote kitakachotokea wakati tunaendelea kuusubiri mwili, naomba unijulishe. Usikae kimya. Sina sehemu nyingine nategemea kupata habari zaidi yako. Lakini kuna kitu kingine. Nahitaji mwili wa Muhina uletwe nyumbani kwetu, kwa sababu Muhina ni kaka yangu na ni mzazi mwenzangu. Sitaki mwili wa Muhina upelekwe sehemu nyingine, yaani msiba uwe nyumbani kwetu. Kwa hiyo jitahidi kwa kila hali na mali uhakikishe mnapoenda kwenye vikao vyenu, pointi kubwa ya msiba uende wapi? Ni nyumbani kwetu.
Sawa, ila kumbuka ya kuwa mimi sio mtu ambaye nina sauti, mimi ni mganga wa kawaida tu. Kuna wakubwa zetu ambao wana uwezo wa kutoa maamuzi ya kwamba nini kifanyike na nini kifanyike. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kwa hali na mali kwa ajili ya kukusaidia wewe na kuisaidia maiti iweze kusitiriwa inavyostahili, ila sina uhakika kwa maana wakubwa nao wana maamuzi yao. Acha mimi niende, alafu tutaona.
Sijui hata nafananaje, lakini ananijia sana ndotoni, na sijui kwa nini nakuwa hivi, ila nahisi yuko njiani wanakuja naye, na nahisi itakuwa anafanana na pacha wake.
Usijali, pia ondoa mashaka. Sisi inatupasa tudili na dada yake, tumuonyeshe upendo. Pia usiumie sana, kwa sababu mtu mwenyewe hujawahi kumuona na hata yeye pia hajawahi kukuona. Usiumize sana moyo kwa mtu ambaye hujawahi kumuona.
Kama mlivyoiona nyumba kwa ukubwa na upana wake na uimara wa hali ya juu. Na kwa saizi kupata nyumba kama hizi katika kijiji chetu ni ngumu. Na hii nyumba sisi tulikuwa tunahitaji kuiuza kwa haraka kidogo kwa sababu kuna mambo tunahitaji kwenda kufanya. Tulikuwa tunaiuza 800,000. Sio bei kubwa sana. Kwa kama unaweza ukawa nayo, unaweza ukatupatia.
Nyumba nimeiona na nimeipenda. Hapa nina 600,000 tu, 800,000 sitokupa nayo. Kama utalizia, twende kwa mwenyekiti tukaandikishane kwa 600,000. Kijana.
Sawa. Naomba niongee na mke wangu kwanza, kisha ndo nikupe jibu.
Tumeshaongea na mke wangu, tumekubaliana. Kwa hiyo tunaweza kwenda kuandikishana kwa mwenyekiti.
Nimekusubiri sana hapa, lakini nikaona kimya mpaka nimepata na wasiwasi.
Ni kweli, lakini kuna mambo nilikuwa nayaweka sawa kwa ajili ya safari yetu. Vipi, upo tayari?
Mimi nipo tayari.
Na mbona umevaa hivi?
Kwani kijijini kwetu hawataki watu wanaopendeza?
Sijamaanisha hivyo, lakini mavazi ambayo umeyavaa yanaonyesha kama unaenda kwenye mazoezi.
Hamna. Hizi ni nguo tu. Kwa sababu ya Dar es Salaam ni joto, kwa hiyo huwa tunajiweka hivi. Lakini nikifika karibu na kijiji chetu basi nitabadilisha. Nguo zipo kwenye begi.
Basi sawa, mimi nilikuwa naomba safari yetu tuianze usiku huu, kwa sababu tukisema tusubiri mpaka pakuche, mama yako na yule mganga wanaweza kukutafuta na safari yetu ikawa ina changamoto.
Sawa. Mimi nipo tayari. Tunaweza tukaanza safari.
Hakika kweli unatamani kurudi nyumbani, umenifurahisha. Tunaweza tukaondoka.
Mwandola, tunapofika mjini naomba usinitelekeze, kwa sababu sina ndugu, sina jamaa. Nimeuza mashamba, nimeuza nyumba kwa sababu yako. Tunapofika huko, naomba unisamini na kunijali kama nilivyokuwa nakuthamini hapa kijijini.
Dashi, umenifikisha mbali nisipoweza kurudi. Umenifikisha mahali kukupoteza sihitaji. Umenishika mahali penye mapenzi ya kweli ya moyo wangu. Chumvi na sukari haviwezi kuwa pamoja. Usiku na mchana haviwezi kugongana. Ila mimi na wewe, hata waseme nini, tutakuwa pamoja tu. Nakupenda. Na cha kukwambia tu, mimi huko mjini tunakokwenda nina ndugu, nina marafiki. Na ninafanya hivi ili hata huyo anayekuja mpaka anafika hapa kijijini akute mimi na wewe tushaondoka.
Sawa, tuondoke.
Vava, nimefika nyumbani, nimeingia chumbani kwa Tofa, sijamkuta. Na cha ajabu zaidi, sijakuta begi wala nguo yoyote. Yaani hata nguo moja sijaikuta ya Tofa. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi. Naomba uniangalizie atakuwa ameenda wapi mpaka sasa hizi.
Tofa hayupo,
Unataja?
ngoja tutizame.
Vipi?
Kuna kitu nimesahau na hata sielewi, sijui nilikuwa nawaza nini. Ah, mimi mjinga kweli yani.
Kitu gani hicho?
Nimesahau pesa kwenye ile nyumba. Hizo pesa ambazo ndo nauli na ambazo zinaenda kutusaidia huko mjini.
Jamani Mwandola, ile nyumba tushaiuza. Kila kitu cha ndani tushakiuza. Sasa leo hii umeacha pesa ndani. Unaachaje pesa kwenye ile nyumba? Na kati ile nyumba sio mali yetu tena. Na wenyewe muda si mrefu watahamia kwenye nyumba yao. Tunafanyaje hapo?
Ah, naomba basi nikukute hapa, mimi nikazifuate. Maana hata nikisema twende wote nitakuchosha mama kijacho wangu. Nakupenda eh?
Nakupenda pia. Usichelewe.